Mambo vipi mtazamaji wa channel pendwa ya Kiswahili Simplified, karibu tena darasani. Tunaendelea na mapitio ya maswali tofauti tofauti kutoka kwenye mitihani ya taifa kidato cha sita, somo la Kiswahili. Leo tutakuwa tunapitia maswali ya matumizi ya sarufi. Tutakuwa tunapitia maswali ya matumizi ya sarufi, so usikae mbali na chaneli hii, endelea kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa kupitia maswali haya itakusaidia wewe mwanafunzi, unaweza ukakutana na maswali ya namna hii au maswali kama haya kwenye mtihani wako wa mwisho, itakuwa inakurahisishia. Swali la kwanza linatoka katika, ilikuwa ni swali la pili mwaka 2024. Kama tunavyojua mada ya sarufi inatoa maswali mawili katika kila mtihani na ni maswali ambayo ni lazima, yaani inamaanisha yapo sehemu A, huwezi ukayakimbia, huwezi ukayaepuka. Swali la kwanza linasema onyesha miundo mitano ya kiima na miundo mitano ya kiarifu kwa kutoa mifano kwa kila hoja. Onyesha miundo mitano ya kiima na miundo mitano ya kiarifu kwa kutoa mifano kwa kila hoja. Tunaanza, kabla hujaanza kuonyesha mifano lazima uwe unafahamu maana ya nini ya kiima. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kiima ni sehemu ya sentensi ambayo inakaliwa na au ni sehemu ya sentensi ambayo inabeba nafasi ya mtenda wa jambo. Kuna miundo tofauti tofauti ya kiima. Tukianza na muundo wa kwanza ni nomino peke yake. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na nomino peke yake. Kwa mfano katika sentensi tunaweza tukasema mtoto anacheza. Kwa hiyo mtoto ni nomino, lakini nomino hiyo iko upande wa nini? Wa kiima. Yaani hiyo ni nafasi ya mtenda wa jambo. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na nomino peke yake. Muundo wa pili ni nomino na kivumishi. Kwa mfano unaweza kusema kijana mwerevu amepotea. Kijana mwerevu amepotea. Kwa kijana ni nomino, mwerevu ni kivumishi. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na nomino pamoja na kivumishi. Muundo wa tatu ni nomino kiunganishi pamoja na nomino. Nomino kiunganishi pamoja na nomino. Kwa mfano unaweza kusema baba na mama wanalima. Kwa hiyo baba ni nomino, na ni kiunganishi, mama ni nomino, wanalima ni sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu ya kiima imeishia kwenye baba na mama. Kwa hiyo tunaweza tukasema kiima kinaweza kikaundwa au muundo mwingine wa kiima ni nomino kiunganishi na nomino, yaani nomino zaidi ya moja. Muundo wa nne ni kiwakilishi peke yake. Kiwakilishi peke yake. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na kiwakilishi peke yake. Kwa mfano nikisema yeye anacheza, yule anakimbia. Kwa hiyo yeye ni kiwakilishi, ni sehemu ya kiima. Yule anakimbia, yule ni sehemu ya kiima, ni kiwakilishi. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na kiwakilishi peke yake. Na muundo wa tano ni nomino pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Natumaini unafahamu kishazi tegemezi kivumishi, mara nyingi kinakuwa na urejeshi. Kishazi tegemezi kivumishi. Kwa hiyo kiima kinaweza kikaundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Kwa mfano nikisema mwanafunzi aliyechelewa ameadhibiwa. Mwanafunzi aliyechelewa ameadhibiwa. Kwa hiyo mwanafunzi aliyechelewa ni kiima, ameadhibiwa ni kiarifu. Kwa hiyo kiima hiki kimeundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Sasa tukaangalia upande wa kiarifu. Kiarifu kama swali linavyosema, utaje miundo mitano ya kiima na miundo mitano ya kiarifu kwa mifano. Tuangalie upande wa kiarifu. Kiarifu ni nini kwanza? Kiarifu ni sehemu ya sentensi inayotoa taarifa zaidi kuhusu kiima, ikielezea tendo lililofanywa na kiima. Yaani kwa haraka haraka tunaweza tukasema kiarifu ni sehemu ya sentensi ambayo sasa inaeleza tendo. Tulisema kiima ni sehemu ya sentensi ambayo inakaliwa na nafasi ya mtenda wa jambo. Mtenda huku kwenye kiarifu ni tendo. Muundo wa kwanza wa kiarifu tunasema ni kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi peke yake. Kwa mfano, mtoto analia. Mtoto analia. Kwa hiyo mtoto ni kiima, analia ni kiarifu. Kiarifu hicho kimeundwa na nini? Kimeundwa na kitenzi peke yake. Muundo wa kwanza. Muundo wa pili, kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi pamoja na nomino, yani shamirisho. Kwa mfano tunaweza tukasema Mwalimu anafundisha wanafunzi. Mwalimu ni kiima, anafundisha ni kitenzi ambacho ni kiarifu. Kiarifu hicho kimeundwa na kitenzi ambacho ni anafundisha, wanafunzi ni nomino, yaani shamirisho. Kwa hiyo muundo wa pili wa kiarifu, kiarifu kinaweza kikaundwa na nomino. Muundo wa pili wa kiarifu, kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi pamoja na nomino, yaani shamirisho. Muundo wa nne wa kiarifu, kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi pamoja na kielezi. Kwa mfano, mgeni aliondoka jana. Mgeni ni nomino, ni kiima. Aliondoka ni kitenzi, jana ni kielezi. Mgeni aliondoka jana. Kwa hiyo kiarifu chetu kimeundwa na kitenzi aliondoka pamoja na kielezi jana. Muundo wa tano wa kiarifu, kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Kwa mfano, aliamini kwamba atafaulu. Aliamini kwamba atafaulu. Hicho chote ni kiarifu ambacho kimeundwa na kitenzi. Kitenzi ni aliamini, halafu kwamba atafaulu ni kishazi tegemezi. Kwa hiyo kwa ujumla kiarifu kinaweza kikaundwa na kitenzi peke yake, kitenzi na nomino, kitenzi na kielezi, kitenzi na kivumishi pamoja na kitenzi na kishazi tegemezi kivumishi. Hiyo ndio miundo mitano ya kiarifu pamoja na miundo mitano ya kiima. Natumaini umejifunza kitu kutoka kwenye swali hili. Usiache kuendelea kutufuatilia kwa ukaribu. Tutakuwa tukifanya maswali tofauti tofauti kutoka kwenye mitihani ya taifa ya kidato cha sita ili kukuandaa wewe mwanafunzi kujiandaa vizuri na mtihani wako mahali popote utakapokuwa. Bye.
Hujambo?
Sijambo.
Habari gani?
Nzuri.